Mimi naitwa Jebra Kambole, wakili wa kujitegemea. Tunaongelea kuhusiana na swala la bungeni kuweka vyumba maalum kwa ajili ya kunyonyeshea watoto. Ni swala ambalo of course ni hatua kubwa sana kwa harakati za kina mama na watoto katika kutimiza wajibu wao, kwa sababu tunategemea kwamba mama ndio msingi wa maendeleo ya taifa lolote lile. Na kimsingi katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 12 inasema kila mtu ana wajibu wa kutunzwa heshima yake na kuheshimiwa, na tunaamini kwamba mtu anapokuwa ananyonyesha anahitaji kuwa na faragha, anahitaji kukaa sehemu nzuri. Lakini kwa kuwa hicho kitu kimefanyika, mimi nakipongeza na nakiona sawa na kinaendana na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia huu usisio tu bungeni, lakini pia katika taasisi nyingine vitu kama hivi viwekwe ili watu ambao wanahusika na hayo mambo waweze kujihifadhi pale ambapo wanaamua kunyonyesha au wakati wanatimiza wajibu wao, kwa sababu ni hatua mojawapo katika kumfikisha mwanamke katika usawa, kwa sababu tunategemea wanawake muda mwingi wanapoteza katika kutunza watoto. Kwa hiyo kushakuwa kuna facility kama hizo itasaidia sana kupiga hatua na kusaidia kuwafikisha pale ambapo wanatakiwa kufika. Kwa mabunge mengine hilo jambo kama hilo lipo, na nchi nyingine kama South Africa wameshapiga hatua kubwa sana. Bungeni kuna vitu vingi sana, kuna vyumba kama hivyo, kuna vyumba vya waandishi wa habari, kuna vyumba vya ofisi za media, vyumba vya ofisi za magazeti, vyumba vya watu kufikia na kuweza kuhudhuria bunge na kujua historia nzima. Kwa hiyo nadhani ni hatua moja wapo. Kwa hiyo kama tumefanya hivyo tu, pia hiyo hatua tuichukue katika maeneo mengine, kama kuna umuhimu wa maeneo ya shule, maeneo ya mahakama au maeneo mengine yoyote, ili mradi tu mwanamke aweze kutimiza wajibu ule ambao anatakiwa kutimiza ndani ya sheria. Ni kweli kwamba bunge ni sehemu ya kazi au sehemu zingine, lakini tunajua kwamba wanawake katika kupigania haki zao wanahitaji kupunguza muda mwingi katika kulea familia ili wajaribu kutimiza majukumu mengine ya kisheria. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa bunge ambao watu wana involve katika kutunga sheria, si baya sana, ni jambo jema sana katika kupiga hiyo hatua, kwa sababu tunajua hatua hii inaenda mbele zaidi katika kufikisha malengo. Kwa hiyo ili kutimiza malengo lazima wapunguziwe muda ambao wanautumia labda kwenda nyumbani au muda mwingine kufanya mambo mengine ili waweze kutumikia kazi. Kwa hiyo kama kuna chumba bungeni, nadhani wataweza kufanya shughuli zao, lakini pia kutimiza kurudi bungeni kuliko mtu kuweza kutokuja kabisa bungeni. Labda mimi nitoe rai tu kwa serikali kwamba kuhakikisha kwamba kwa kuwa bungeni wamelifanikisha hilo, wafikirie katika sekta zingine, kama nimesema sekta za mahakama, mashuleni au sehemu zingine zozote ambapo wanawake wanahitaji kuwepo ili kutimiza wajibu wao. Kwa hiyo ili mwanamke ili kutimiza ule usawa wa kijinsia, hiyo nao ni hatua mojawapo.